Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Enduimet imekuwa ni hifadhi ya kipekee ambayo imejitahidi kwa kiasi kikubwa kudhibiti ujangili.
Kikosi chetu cha kuzuia na kupambana na ujangili kina askari wa kutosha katika hifadhi yetu. Tuna zana mbalimbali ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuzuia ujangili. Moja ni doria za kila siku ambazo tunazifanya kwenye eneo letu la hifadhi ya wanyamapori ya Enduimet. Tunatumia ndege isiyokuwa na rubani ambayo inarushwa na askari wawili nikiwemo mimi mwenyewe. Ndege hiyo inatusaidia kuchukua taarifa ambazo hatuwezi kufika kwa urahisi kutokana na hifadhi yetu jinsi ilivyo na aina mbalimbali za mimea, mabonde na milima.
Kwa kuwa hifadhi hii inapakana na nchi ya Kenya ambapo kuna hifadhi ya mfanano ya Amboseli, zimekuwa ni hifadhi za kuigwa.
Mimi ndio head of security upande wa Olgulului, ambaye tunafanya kazi na hawa askari ambayo wako hapa na sisi jaribu kuimarisha security ya wanyama katika boundary hii, ambaye kazi yetu tunafanya sana na wenzetu kutoka upande wa Enduimet. So tukipata shida yoyote, ikiwa ni mnyama ameumia ama kumekuwa na shida fulani, kwa sababu hii border tunafanya ni kubwa na iko pora, ziko wazi, so majangili wanaweza ingilia waingie katikati yetu, lakini kulingana na ile ushirikiano tuko naye pamoja na wenzetu wa Enduimet, tunaweza kufanya kazi pamoja, na tangu tuanze kufanya kazi pamoja tumeona pia kumekuwa na mabadiliko, tumepunguza ujangili, pia visa za wanyama kuuliwa wakati wanaingia kwa boma ya community kuua wanyama, kuua mifugo. So tunaweza sema ni kitu mzuri. Tumeshirikiana pia kwa maneno ya cross border operation. Tunaweza kuelezana pia mahali tumeona ni hotspot, mahali tunaona maneno ya conflict ya wanyama pia imezidi, tunaimarisha patrol kwa sehemu hizo.
Ushirikiano huu wa kuigwa na hifadhi zingine ambazo zimepakana na nchi za jirani ndio umepelekea kuweza kudhibiti matukio ya ujangili, uuzwaji holela wa mihadarati na uingizwaji wa mifugo sehemu ambazo haziruhusiwi kwa malisho kwa mujibu wa makubaliano baina ya wananchi na hifadhi husika.
Wananchi hawa walioko hapa wanajua namna ya kuishi na wanyamapori kwa sababu wamekuwa wakiishi nao miaka na miaka. Hivyo imekuwa ni maarufu namna hiyo. Lakini pia tuna utamaduni wa Kimasai, utamaduni ambao sio utamaduni wa kibiashara. Ni utamaduni ambao ni utamaduni wa asili na jamii ya Kimasai. Na sisi tumekuwa tukiwapeleka wageni kwenye maboma ya Kimasai ya asili. Yaani tunamkuta mtu kwenye ule uasilia wake. Kwa hiyo ni aina nyingine ya utalii ambao ni utalii ambao ni wa asili wa kuona jamii ya Kimasai namna wanavyoishi na shughuli wanazofanya katika maisha yao ya kila siku.
Ni jumuiya pekee Tanzania ambalo inayo ushoroba unaounganisha nchi mbili, inaunganisha hifadhi ya mlima Kilimanjaro na hifadhi ya Amboseli ya taifa la Kenya. Hiyo ni jambo moja muhimu ambalo Enduimet imeweza kufanikiwa kuwa na eneo wazi kabisa inaloruhusu wanyama kutoka kwenye hifadhi ya Kilimanjaro lakini kwenda katika hifadhi ya taifa la Kenya ya Amboseli, na hivyo kufanya Enduimet kuwa ni sehemu ya mapito lakini sehemu ya malisho na mazalia ya wanyamapori.
Hifadhi ya Jumuiya ya Wanyamapori Enduimet imekuwa na ushirikiano mkubwa na wa muda mrefu na hifadhi ya Jumuiya ya Wanyamapori Amboseli, ambapo ushirikiano huu umekuwa wa faida kwa pande zote mbili, hasa kudhibiti ujangili.